Tunazungumza kumwambia wewe ni Mungu wetu, ametupigania katika mengi. Tumeona mkono wake, tumeona uaminifu wake, tumeona utetezi wake, tumeona uwepo wake, tumeona ufunua nguvu zake. Tuna sababu ya kusema Yesu tunakupenda, Yesu tunakupenda, Yesu tunakuabudu, Yesu tunakushukuru. Mungu ametupa neema asubuhi ya leo kwamba tumekusanyika kwenye uwepo wake, na katika siku hii Mungu ana jambo kwa maisha yetu, Mungu ana jambo la maisha yetu, na kila mmoja anaomba siku ya leo Mungu akujalie kutamani ya kwamba unapohitimisha mwaka kutokea laana ya kimungu ambayo unafunga nayo mwaka katika jina la Yesu Mwana wa Mungu aliye hai. Riko shakaya mama yuko rabazanda raboseke.
Jesus. Kuna mtu Mungu anamponya tumbo lake, ulikuwa unasikia maumivu, maumivu ambayo yamejikusanya sehemu moja na imekuwa ya muda mrefu, na umekuwa ukiyasikia katika tumbo lako, lakini sasa hivi linapona. Hivi ninavyozungumza linapona katika jina la Yesu.
Kuna neema inaendelea kupita, kuna neema inaendelea kupita.
Jesus.
Mahali ulikuwa huoni njia, Mungu anafanya njia siku ya leo. Mahali hapakuwa na njia, mahali ulitatanika, mahali ulitaka kuchanganyikiwa, hauoni njia. Jana leo Mungu anatangaza, anafanya njia. Wala alifanya njia ndani ya bahari ya Shamu, Mungu anafanya njia leo. Mungu anafanya njia mahali hapakuwa na njia katika jina la Yesu. Mungu anafanya njia katika jina la Yesu. Ni kweli hukuona njia, lakini Mungu aliona njia. Hukuona pa kutokea, Mungu anaona pa kutokea, na Mungu anafanya njia, naye atakuongoza katika njia, katika jina la Yesu wa Nazareti.
Jesus.
My soul shall sing to the Lord. Jesus. Roho Mtakatifu anaendelea kuhudumu. Ziko nguvu za Mungu nyingi na Roho Mtakatifu anaendelea kuhudumu. Roho Mtakatifu anaendelea kuhudumu. Kuna watu bado Roho Mtakatifu anaona wanamhitaji na wana mahitaji na nafsi zao zilivyo na ndani walivyo, bado wanamhitaji. Kuna watu wanahitaji uponyaji ndani ya nafsi na ndani ya miili yao. Roho Mtakatifu bado yuko kazini, Roho Mtakatifu bado anatembea, bado anahudumu na bado anaponya katika jina la Yesu.
Mungu ana ujumbe huo kwa ajili yao. Wamesikia maneno kwenye vinywa vya watu, maneno hayo yamewajeruhi, maneno hayo yamewaumiza, maneno hayo yamebadilisha uelekeo, maneno hayo yametengeneza majeraha makubwa. Lakini Bwana anasema mambo unayosikia kwenye vinywa vya watu sivyo yalivyo, sivyo yalivyo, sivyo yalivyo. Mungu analo neno kwa ajili yako, kama alivyokuwa na neno la Yairo wakati watu wakimwambia Yairo mwanao amekufa, Yesu akamwambia usiogope, amini tu. Mungu ana neno kwako, sio maneno ya watu. Mungu ana neno kwa ajili yako, sio yale maneno ya watu. Mungu ana ujumbe kwa ajili yako, sio yale maneno ya watu. Mungu ana agenda kwa ajili yako, sio yale maneno ya watu, katika jina la Yesu. Ritakaramondo ya Basaka. Kuna kazi inaenda kutendeka, kazi njema inaenda kutendeka, kuna kazi njema inaenda kutendeka. Kwangu na kuna watu na walenga, wala sio mtu mmoja. Kuna watu na walenga, kuna watu na walenga, kuna watu Mungu anataka wasaidie, lakini wamezuiliwa na maneno ya watu, yamewakaa, wameyafanya halisi maneno ya watu, wameyaishi maneno ya watu, wameyategemea hayo, yamewaharibu nafsi na mioyo, yamewaharibu imani. Mungu anasema usiishi na hayo. Kuna watu hata namna yao ya kumtumikia Mungu imeathiriwa na watu wanavyosema. Kuna watu hata namna yao ya kuitazama huduma imeathiriwa na namna watu wanavyosema. Kuna watu hata namna yao ya kupenda watu wengine imeathiriwa na watu wanavyosema. Kuna watu hata namna yao ya kushirikiana na watu wengine imeathiriwa na watu wanaosema. Kuna watu ambao hata namna yao ya kutazamia kuja kwa Yesu imeathiriwa na watu wanavyosema. Roho Mtakatifu anasema jambo hili kwa uchungu na kwa msisitizo mkubwa. Kwani usiamini Mungu anavyosema? Kwani usitembee Mungu anavyosema? Kwa nini usiamini? Je, Yairo angemwona Yesu kwa kuzingatia maneno watu waliosema kwamba binti amekwisha kufa? Je, Yairo angeendelea kumkaribisha Yesu nyumbani kwake? Je, Yairo angeamini kwamba binti yake atafufuka? Je, Yairo angepuuza maneno ya watu waliosema, waliotoka nyumbani mwake wakimwambia binti yako amekufa? Lakini Yesu alipomwambia usiogope, amini tu, aliamua kupuuza taarifa za wajumbe wale, akashika taarifa ya Yesu. Hofu ikaondoka, uchungu wa mauti ukaondoka, hofu ya kufiwa ikaondoka. Akaenda kwa imani akijua na kwenda kukutana binti yake akiwa hai. Sauli mfalme wa Israeli kwa kinywa chake mwenyewe alipoteza ufalme kwa maneno ya watu. Akasema, wameniambia twende tukatoe dhabihu. Akasahau Mungu aliyosema, akatenda watu waliosema kuliko Mungu alivyosema. Akatii Walivyosema kuliko Mungu alivyosema. Mtazamo wako ukatawaliwa na watu walivyosema kuliko Mungu alivyosema. Kuna watu Mungu anatamani wapone katika shida hii. Ni shida kubwa na Mungu anataka kuwaponya. Naomba watu waje mbele mlioathiriwa na watu wanavyosema. Una haja ya kuona mbele za Mungu, funika macho yako, inua mikono yako mbele za Mungu, anza kumwambia Roho Mtakatifu, naomba unigange leo, naomba uniponye leo, naomba unitengeneze leo. Anza kumwambia yuko hapo hapo ulipo, wala huhitaji mtu mwingine, wala huhitaji mtu akuwekea mkono mahali hapo. Roho Mtakatifu yuko mahali hapo. Anza kufunua moyo wako, anza kusema nigange, niponye, nitengeneze katika jina la Yesu Mwana wa Mungu aliye hai. Kuna watu sioni kama wanafanya chochote. Kuna watu sioni kama wanaomba. Nimesema omba, nimesema jisalimishe kwa Roho Mtakatifu, nimesema jisalimishe Roho Mtakatifu afanye jambo. Roho Mtakatifu aumbe mtu mwingine kabisa. You need to be a different person within you. Unahitaji mtu mwingine ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Una agenda na kila mmoja. Leo nataka kila mtu arudi katika destiny yake katika jina la Yesu. Kila mtu arudi katika nafasi yake katika dira ya kimungu na katika agenda ya kimungu ya maisha yake leo katika jina la Yesu wa Nazareti, Baba aliye hai. Bwana Yesu, nasema asante. Nasema asante. Bwana Yesu, tazame moja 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 kati ya watoto wasimama mahali hapa Bwana. Kila mmoja mguse, kila mmoja msaidie, kila mmoja mgange, kila mmoja mtengeneze. Uharibifu wote ulikuwa umekwisha kuingia ndani ya nafsi, ndani ya moyo, ng'olewe sasa hivi katika jina la Yesu. Uchungu wote ulikuwa umeshaingia ndani ya moyo, ung'olewe katika jina la Yesu. Kila uharibifu, kila roho ya uharibifu na juu ya na iamuru kwa jina la Yesu iondoke na ing'olewe sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Mungu aliye hai. Bwana Yesu, unaweza.